Wale wamepata.
Na tunasema serikali atusaidie, hata watoto yetu kwa shule ni maji tu inakunya tu, hakuna chakula inakula, watoto inakaa tu hivyo. Sasa maji tu inakuja nje, anakunya anatabika. Sasa naomba kabisa serikali atusaidie sisi wa Turkana, atupee hata chakula kwa mashule, asaidie watoto na pia na hata sisi wazazi. Mamfuko imeisha, hakuna hata moja na peta peta hapa. Sasa njaa tu.
Sisi wengine hatukukuwa na chochote. Hasa tumeshukuru kwa sababu tutakula leo, kesho na hata kesho ingine tutakula. Ni watoto wetu tena wameanza kurudi chini sana kimasomo kwa sababu hawapati ile chakula.
Hapa Turkana ama hapa Kalemnyang'a kwetu kuna njaa sana. Watu wanaumia kwa njaa, mifugo zimeisha. Sasa imekuwa ni wadhamini na watu wa makanisa ndio wanasaidia watu. Na hata mifugo ambaye wengi tunategemea zimeisha. Hata watoto wamerudi kutoka shule kwa sababu anapofika nyumbani hakuna chakula. Na hata shule chakula hakuna.
Mimi nataka eleza Wakenya kama siku ile nilisema hali hapa Turkana bado ni mbaya. Na mimi nataka kweli tuseme ukweli. Hali bado ni mbaya. Sijui tufanye nini. Kila mtu, nimesema siku zote ya kwamba sisi sote tuhusike. Makanisa kubwa kubwa ambaye wamebarikiwa na Mungu wawe na washiriki wengi, sema neno katika kanisa lako. Walete kidogo kama hii nimelete, mwingine namna hiyo. Alafu serikali waweze kuleta chakula kwa foundations kama hii yangu ambaye tunalete, ili tuweze kulete because tunataka kusaidia watu. Chakula hii vile nimechunguza, niko saa hii 68 kilometers from town na ni interior. Na chakula hii inaenda kwa barabara peke yake. Wale wanatoa wanapelekea watu barabarani, na hapa vijijini hakuna mtu anaangalia. Vijijini watu wamekonda sana. Mtu akitaka nitaonyesha wewe mapicha ya vijiji. Watu wamekonda sana. Njaa ni mbaya. Sisi kama Wakristo, mimi kama Mkristo, tunaomba Mungu alete mvua katika sehemu hii na aibariki hapa Turkana. Lakini zaidi ya hayo, tuungane mikono pamoja kusaidia watu wa Turkana.
Unaona hawa watu? Torune ke. Walikia? Tortula walo mama. Torune.